Hello guys, habari ya wakati huu, habari zenu, mnaendeleaje? Yes, kama kawaida, kama kawa, tunaenda kuchambua tena mambo ya propfirm, mambo ya funded account. Ukiangalia kwenye account yangu kuna propfirm naendelea kuziwekaweka pale, nazichambua naziweka pale. Kwa hiyo leo nataka niwaletee nyingine tena ambayo mnaweza mkaruka nayo. Angalia, chambua, chukua maamuzi, chukua hatua, ingia nayo. Okay. Basi twende tuangalie kwa pamoja. Utakuja kufungua Google Chrome yako ama browser yote unayoitumia. Baada ya kuwa imefunguka, utakuja kusearch. Ngoja tuangalie hii inayoitwa Equit Ed. Utakuja utaandika hivyo, alafu utakuja kusearch hapa. Utasubiri ifunguke kama hivyo, alafu wanakuambia kabisa unapoingia kuna claim nini, kuna claim 30%, 30% ya utachokuwa una deposit, yani account utakayoichukua yoyote ile watakupunguzia 30% kwa hiyo account unayotaka kuchukua, labda ni account 5,000, account 10,000, 25,000, 50,000, 100,000, unapata punguzo la 30% off. Unakuja kuiclaim hapa hapa. Okay, ngoja tuende tuangalie vigezo vyao. Tashuka chini kidogo, inaenda sana, tuende taratibu taratibu hapa. Hapa hapa tutakuja kuangalia hapa kuna akaunti za aina tatu, akaunti za aina tatu. Akaunti ya kwanza hii hapa ya step 1, ya pili step 2, ya tatu step 0. Hii ni pro kabisa. Unapochukua unachukua akaunti yako ya real kabisa, unaanza ku withdraw. Yeah. Kwa hiyo tule tuangalie moja moja. Hii ya phase ya nini ya step 1, ya maana ni phase 1, yani challenge moja tu. Ukishapiga hiyo unaanza kulipwa. Vigezo vyake vimekaaje? Vigezo vyake hivi hapa, hivi hapa. Ukichukua akaunti ya dola elfu ngapi? 10,000, 10,000 hapa kuna 10,000 hapa, alafu ya phase 1 utapambana kuangalia minimum trading days ni siku 2 tu. Kisha trade siku 2 tu wewe umemaliza, unaweza ukafanyaje? Uka withdraw kama utakuwa umetimiza vigezo vyote. Maximum daily loss hii maximum daily loss natakiwa kuizingatia kwamba usifike 4% ya huu mtaji uliochukua. Kama umechukua hii, umechukua hii, umechukua hii, kama umechukua labda hii au umechukua 5,000 au umechukua 10,000 au umechukua 25, 50 au laki, usifike 4% ya hiyo nini, ya hiyo ya huo mtaji uliochukua wewe. Kwa hiyo utakachozingatia ni kwamba utatrade kwa risk management nzuri, kwa siku siwezi kufika 4%. Hii ni kwenye phase 1, bado napambania challenge, haujapass. Unaona? Kingine maximum loss hii hautakiwi ukikusanya loss zote.
Ulizofunga nazo zisifike 6% ya ule mtaji uliochukua wewe. Tunaelewana hapo? Hapa bado tuko kwenye phase 1, hatujaingia huku. Isifike 6%. Hii ni ya siku kwa siku, sitaki ukapata loss. Ukipata loss ya 1% sawa, ila zikikusanya hizo 1%, 2% mpaka zikafika 6%, akaunti hii wanaichukua. Ila kadri unavyokuwa na trade unaongeza faida, na hii pia inakuwa inaongezeka. Wanachukua maximum 6% ya ule mtaji. Kama ilikuwa ni 10,000 umetrade zimefika 15,000, basi wanaangalia 6% ya hizo dola 15,000 ulizozifikisha. Kingine cha kuangalia, profit target itakuwa ni ya 10%. Unatakiwa utafute 10% ya mtaji utakaochukua, 10% ya mtaji utakaochukua yeah. Alafu leverage ndio hizi wamezia nani, wamezipangilia wenyewe hapa kwamba leverage za forex na za crypto wamezichambua hapa hapa. Kwa hiyo ukishamaliza vigezo hivi hapa, vigezo hivi hapa vya phase 1, vigezo hivi hapa ukavimaliza hivi vyote vikaenda poa vyote, ukatrade trading period hii ni unlimited, ukatrade siku hizi mbili, 4% usifikishe, 6% usifikishe, 10% ukafikisha nani ya profit, basi hapo wewe utahamia huu upande huu hapa sasa, ambao utakuwa na akaunti yako ya real. Hii ilikuwa kama demo. Ukishafikisha hapa sasa, unatakiwa ufanyeje? Unapewa akaunti yako ya real ambayo utatrade na yenyewe kwa siku mbili ndio uanze ku withdraw. Huwezi kutrade siku hiyo ukaanza ku withdraw. Utatrade walau siku mbili. Kisha trade hizo siku mbili, sasa kitakachopatikana hapo ni unafanyaje? Unaweza kuanza ku withdraw. 4% ya loss itabaki pale pale, 6% ya maximum loss itabaki hapa hapa pia. Kwa hiyo utatrade kwa kuzingatia risk management. Okay, tuangalie sasa utailipia shilingi ngapi? Ni dola 42. Utapewa dola 10,000 kwa kulipia kiasi cha dola 42 hizi hapa. Unaona? Kwa hiyo tuangalie pia kwenye nini, kwenye ukichagua labda mtaji wa 2500 utalipia dola 15 tu, na kumbuka kuna 30% za nani, za bonus. Kwa hiyo hii 15 mara 30% unapata, unaweza kutumilipia dola kidogo sana, sababu kuna bonus pale inaendelea pia. Ukichukua mtaji wa dola 5,000 utailipia shilingi ngapi? Utailipia dola 20. Ukiweka ile 30%, pesa kidogo sana, yani pesa kidogo sana. Hii ya 10,000, 10,000 unailipia dola 42, dola 42, lakini sasa ukienda kuchukua na ile 30%, tumeilipia dola 30 tu. Ukichukua dola 25,000 utailipia dola ngapi? 135, kama hivyo. Kwa hiyo tuende tuangalie sasa ya vigezo ya step mbili tena. Hii ilikuwa ya step moja. Ukimaliza hii step moja unaanza kulipwa. Sasa kuna ya challenge mbili. Unapiga ya kwanza, ya pili, ya tatu. Unaona? Haya, hii imekaaje vigezo? Vigezo vyake hivi hapa. Minimum trading days haina cha nani cha siku za kutrade. Utakapoifungua unaanza kutrade hapo hapo. Ukifungua unaanza kutrade hapo hapo. Unaanza kuwithdraw. Kama umekifikisha vigezo vyote hivi hivi unaweza kuanza kuwithdraw. Haina minimum trading days. Lakini loss wameadjust pia. Loss ni hii hapa. Phase ya kwanza utatafuta uzingatie usipate loss ya 5%. Na challenge ya pili loss itabaki ile ile. Na ukishapewa pia account loss itakuwa hii hii 5% kwa siku. Usifikishe 5% ya mtaji utakao kuwa umeuomba, utakao umechukua, labda ni dola 10,000, usifikishe 5% kwa siku moja. Kwa maisha yako yote usifikishe loss ya 10%. Utakapokuwa na trade, loss zako zisifike 10% kwa siku zote watakazohesabu wenyewe. Kukusanya kusanya zile loss ndogo ndogo zisifike 10%, 10% hivyo. Na profit target ya kwanza kwa challenge ya kwanza utatafuta 8%, tafuta 8%. Ya pili, challenge ya pili utatafuta 5%, 5%. Hiyo kishamaliza hapa haina target profit. Kwa hiyo vyovyote vile utakavyotengeneza ni wewe tu. Umetengeneza dola 10, umetengeneza dola buku, umeidouble hiyo ichukua, umetengeneza dola milioni kadhaa, ni za kwako, una withdraw. Ambao leverage ndio hiyo wameadjust adjust wenyewe hapa ya kama hivyo. Kingine utailipia na yenyewe dola 42. Utailipia dola 42, utapata mtaji wa ngapi? Utapata mtaji wa dola 10,000. Ya, kama ukienda kuchukua hii hapa ya dola 2,500 utailipia dola 15. Ukilipia dola 5,000 utailipia dola 20. Yaani ni kama ile ile tu ya kwanza. Kwa hiyo wewe utachagua wewe mwenyewe, kilichobadilika tu ni hizi asilimia za drawdown. Ehe. Tuende tuangalie hii ya tatu. Hii ya tatu hii Pro Edge. Hii Pro Edge sasa utafanyaje? Vigezo vyake ni hivi hapa. Yaani hii ni unlimited nini trading period. Wewe ukishachukua hii account haina siku za kutrade kwamba utatakiwa trade siku mbili sijui siku ngapi, hapana. Ni maisha yako yote utaichukua hii account. Lakini minimum trading days, ili uanze kufurahia hii account lazima uwe umetrade kwa siku 7, sio mfululizo, lakini ni muda wa watahesabu siku ambazo umemiliki account, umetrade mara ngapi. Labda leo umeingia, kesho haujaingia, kesho kutwa umeingia. Wakikusanya zile siku ambazo ulifungua, ulijaribu, ulifanya majaribio hata ya kufungua order, umepata faida au umepata hasara, kikubwa umefungua tu order, zifike siku 7. Hizi zifike siku 7. Unaona? Yeah. Kwa hiyo utapambana pambana hapo utrade siku 7. Halafu kingine kinachofuata, hii ni siku 7, unatakiwa wakuhesabia wewe umesha trade siku 7 ndio aanze ku withdraw, maana unaweza ukapiga leo leo ukapiga kila kitu kama umekamilisha, lakini sasa watakwambia utrade kwa siku 7. Kingine kinachotakiwa maximum daily loss, loss ya siku usipate 3% ya hasara ya mtaji utakaokuwa umeuchukua. Labda ni dola 100,000 au ni dola kadhaa, unatakiwa usipate 3% ya hasara kwa siku. Kama ni dola 10,000 basi usipate 3% ambayo ni dola kama 300 hivi kwa siku. Na kwa maisha yako yote utakayomiliki account usipate hasara ya dola yani 5% ya mtaji utakaochukua. Hii hapa. Na kingine natakiwa pambane pambane upate hata asilimia ngapi? 15% kwenye akaunti yako. Alafu profit target haina yoyote, chochote utakachokua umefanyaje umepata ni cha kwako, utaweza ku withdraw. Kingine leverage ndio hizi kwenye forex ndio hii hapa, kwenye nini indices metals vyote wameelekeza hapa. Na kingine walichokuambia hapo cha kuzingatia ni profit share, utakuwa unachukua 90% kwa faida utakayoitengeneza. Faida utakayoitengeneza utachukua 90%. Kama umetengeneza faida ya dola 100 utachukua dola 90, alafu wao watachukua 10%. Kwa kama ni dola 100 watachukua 90, utachukua 90, wao watachukua 10. Hivyo maximum risk ambayo unataka kutake ni 1% tu. Unaona?
Inactive rules, usiwe yani usiache kutrade ndani ya siku 30. Ukakaa siku 30 bila kutrade, hii account wanaweza kaibeba wa jamaa. Unaona? Kwa hiyo katika kujitahidi, hii account ukishaichukua wewe ni utatrade kidogo, utaanza ku withdraw. Utaanza ku withdraw. Hii haina challenge, haina vigezo vyovyote, haina profit target wala nini. Wewe utatrade kwa siku, kishafikisha hizi siku 7 tu hizi, unaweza kufanyaje? Unaweza kuanza ku withdraw hivyo. Kwa hiyo unaweza kuangalia ni account gani inakufaa na uruke nayo. Hii nayo utailipia dola 62. Dola 62 utapata mtaji wa dola 10,000. Hii hapa dola 10,000. Lakini sasa tukishaenda kulipia kule, mfano ukisema hapa buy now, sema kuna vigezo unatakiwa upitie pitie, uende kujisajili, ufanyeje hivyo. Kwa hiyo ukishaenda kulipia kule kuna vitu kuna bei hii, bei hii itapungua, hii itapungua. Ukienda kujaza zile nini, ile kodi waliokuambia kule. Kwa mfano utakuja utachagua hapa akaunti ya kulipia, chagua hii USDT TRC20, network yake ndio hii USDT TRC20, hiyo utaiacha hivi hivi. Alafu utakuja kuchagua account hapa. Account hapa utachagua kama ni ya challenge 1, challenge 2 ama challenge hii ya Pro Edge account. Utachagua wewe mwenyewe, uchague ipi. Mimi kwa mfano nachagua hii Pro. Alafu utakuja hapa utachagua ya 10,000, dola 10,000 kwenye kutrade application yao, sio MT4 wala MT5. Wana account hii hapa ya kutradia tu, Match Trader. Hii ndio natakiwa utradie, utaikuta huko huko kwenye website. Alafu hapa natakiwa uje uchague nchi yako, chagua jina nini, kila kitu. Kwa mfano mimi hapa chague Tanzania, Ismaili nini, kila kitu chajijaza hapo. Nitakuja kuandika namba yangu ya simu hapa. Alafu nakuja huku weka tiki, weka tiki, weka tiki. Alafu nakuja sasa kuomba ile bonus hapa. Unaanza kuandika hii age, tuweke herufi kubwa, age 30. Alafu na play hapa. Shakubali hiyo. Naona bonus nayoipata, bonus nimepata bonus discount ya dola 18. Kwa hiyo badala ya 62 natakiwa nilipie dola 43. Unaona guys? Unaona wao unyama. Na kuna ile nyingine sasa ya kufanyaje? Toa hii, andika hii ya 10K. Alafu na play. Hey, hii ndio baba lao. Hii ikikubali kwenye account kama unachukua ndio baba lao. Yaani badala ulipie dola 62 unakuja kukuta umelipia dola 30. Dola 30 unapewa account ambayo unaanza kupiga faida siku hiyo hiyo. Haina challenge wala nini, haina chochote. Hii ni unapiga. Kwa hiyo unaweza kuandika hii kodi, kuna muda inakataa na kuna muda inakubali. Kwa hiyo ukikutana na offer hii bado ipo ya 10K. Kwa account yote utakayochukua wewe unapiga, wanakupunguzia discount ya dola 32.30. Wewe unakuta umelipia dola 30 tu guys. Unaona wewe unyama? Yaani hii ni unyama kabisa. Yaani hii ni unyama, hii ni unyama. Kwa hiyo unakuja kufanyaje? Wewe unakuja kubonyeza hapa kwenye buy now. Kuna kitu sijajaza hapa, nchi yangu Tanzania hapa. Alafu nakuja kubinya hapa. Nini tena sijajaza? Guy.
Tanzania. Hapa natakiwa kuweka kodi ya nchi +255. Yes, alafu nakuja kubai nini tena fini. Hii ishatoka tena, Tanzania ishatoka. Nini mbaya tena? Sawa, wacha ni search it. Yep. Pale hapo imekubali. Tunaenda kwenye sehemu ya kufanya malipo sasa. Hapa tena naona natakiwa nilipie nini 29.99. Kwa hiyo wakati tunalipa kule labda Binance au wapi, sababu mimi natumia crypto, naweza kwenda kulipia Binance, lakini naweza kulipia popote tu. Nampa mtu hii address hii hapa, hii address hapa hii, nampa mtu akufanyia malipo, namtumia mtu akufanyia malipo. Kwa wanaotumia crypto wanaelewa, muda mtu anatumia Trust Wallet, anatumia MEXC, anatumia Binance, anakuja nalipa kwenye address, unaona. Kwa hiyo simple. Tukishamaliza hapa ndio wanakuja wanakuletea sasa account yako, account details. Mimi nishalipia account ninayo tayari, account ninayo tayari, naendelea nayo mdogo mdogo hivyo. Kwa hiyo wewe fanye maamuzi, angalia vigezo vyote viangalia hapo, chukua account yako kwa wenye uwezo sasa, uje upige ya account ile hapa. Chukua account hii hapa ya dola ngapi? Dola 100,000. Hapo na uwezo, chukua dola 100,000, dola 100,000 ambayo ni dola 314. Hii kodi yake itakuwa ndio ile age ile ya age sat ya 30%. Ndio hiyo discount dola 94. Kwa hiyo utajikuta umelipia dola ngapi? 220. Dola 220 guys, unapata dola 100,000. Mungu atupe nini tena? Ni kupambana tu, kupambana tu, ambayo haina vigezo, haina challenge, haina nini, ni kutrade wewe, trade siku 7 hizo, pambane pambane, fikishe asilimia kadhaa, unaanza ku withdraw. Usipate, zingatia tu vigezo na masharti, usipate loss ya asilimia kadhaa, 3%, asilimia ngapi, hivyo maisha yako yote utakuwa na hii account. Usipoichoma utakuwa nayo milele milele na milele. Dola 100,000 unalipia dola 200 na ngapi? Dola 220 tu point zero moja. Kwa hiyo discount kubwa sana, dola 94. Kwa hiyo ukiwa na uwezo wa kulipia hizi, unapiga akaunti ya dola 100,000, unaanza kupambana, unapiga profit ama unakula maisha guys. Unaona? Kwa mfano ukichukua labda dola 50,000, dola 50,000, alafu coupon code yake hiyo hiyo nakubali, alafu utakuta umelipia dola 126 tu, unapata dola 50,000 ambayo utaanza kupambana sasa. Usipate loss ya 3% kwa siku na usipate loss ya 5% ya maisha. Utapiga, utapambana hapo, mwisho wa siku sasa akaunti inakuwa ya kwako na kuna withdraw muda wowote. Unaona guys? Da, Mungu atupe nini tena? Wale ambao hatuna mitaji ya kutradia jamani, hizi prop firm ndo zinatuhusu. Hizi prop firm ndo zinatuhusu, hizi zinatufaa kwa ajili ya kutununulia uchumi wetu. Wale ambao kipato chetu ni kidogo, mwisho wa mwezi napata mshahara ni kidogo, hautoshi. Sasa nikiwa hapa nanunua prop firm yangu na deal nayo mdogo mdogo, na trade nayo bila pressure. Nikipata faida ya dola 2 ni zangu, nikipata dola 3 ni zangu, nikipata dola 4 ni zangu, nikipata dola 10 ni zangu. Mwisho wa siku nakuja kukuta nimesha pass challenge zote, nakuja kufanyaje? Nakuja ku withdraw. Ngoja tuongelee mfano, umechukua, haujataka kuchukua pro, umechukua labda hii ya step moja, step moja yenye mtaji wa dola 10,000, alafu uje uchukue Discount yake ile ya chukua ile ya 10K, ile 10K ndio unyama ikikubali jamani, kubali ile ndio unyama yani, unyama unyamani. 10K apply, hiyo imo. Discount dola ngapi? Yaani na yenyewe nailipia dola 30 tu. Challenge moja nailipia dola 30, unapiga dola 10,000 guys. Ukipiga dola 50,000, 50,000 nailipia dola ngapi? Ya dola 50 ni 250, lakini sasa zile nani hii haifanyi kazi. Unakuja kuiwekea ile ya hii hapa, kodi hii hapa, kodi hii hapa ya asilimia 30. Unakuja na kutolea 75 ikutu nailipia 175. Hii ya challenge moja tu. Kwa hiyo guys, ndio hivyo, fanya maamuzi sahihi, chague vyema ili uweze kuona ni account gani inayokufaa kisha unaruka nayo. Asante sana kwa kunifuatilia. Subscribe, like, share na marafiki waendelee kujifunza. Comment chochote pale ambacho nafikiri niweze kukiongeza ama kitu gani niweze kuwatengenezea ili muendelee kujifunza zaidi. Asanteni sana kwa kunisapoti. Karibuni sana.